A section of residents of Lamu County have decried the dragging of the coal plant case in law courts, saying that it was creating uncertainty in the area. The Lamu Coal Power Station Company was planning to construct a coal power plant in the area, but the project was vehemently opposed by a section of residents and environmental conservation activists, leading to legal battles. It is now 9 years later with the case stuck in courts, hence making the country lose a potential 1,050 more in the coal-fired thermal power station. The residents, led by Raya Famau and Abubakar Mohammed, the residents accused the lawyers of the Lamu Coal Power Station of filing an appeal at the Malindi Law Court and failing to appear in court. She added that they won the case in the Environment and Lands Court in Malindi, and the company failed to appeal, which has dragged on for years.
Mradi kama huu ulikuwa uende uwekwe karibu na bahari na uchafu wote umwagwe kwenye moyo wa watu wa Lamu ambao ni bahari. Kwa hivyo sisi kama watu wa Lamu tukapinga vikali kuwekwa kwa mradi huu na mahakama ikatusikiza, lakini leo tumeshangazwa, kampuni ambayo inaitwa Amu Power haikuleta wakili wake wala wakili wa NEMA hakuwa pale, na inabidi turudi bila ya maamuzi ya koti.
Leo mkija na mradi mkubwa kama huu na museme kwamba mtatumia bahari kuchemsha kile kinu cha kusaga makaa kuzaa moto ili kuburudisha wakati unafanya umeme, hiyo tayari ni kumaliza ile sehemu ya Lamu kiuchumi na kumaliza watu sehemu ile.
Leo jamii kutoka kwa wanapinga hiki kitu, iwe itakuwa Amu Power ina lazima kwa huu mradi kuuleta wapi? Kuuleta kwetu na kumaliza jamii yetu. Ikiwa sisi siku zote tunaongea hatuna mafactory.
If this plant goes ahead, or even if it's just rumored or planned to go ahead, it will totally undermine Kenya's reputation and the international markets.
As all the effects we have heard about the coal plant, so it means that the whole community of Lamu has no income, has no investment which is going to be left out. So we stand with the Lamu community saying that this project is not good.
Now, more than 12,000 widows from all the 12